إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwat al-afadhil al-ahibba, na wahusieni nyinyi kama ninavyoihusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tutapata ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Ikhwat al-kiram, tunaishi kwenye akhir zaman. Nafikiri hilo limekwako kwa kila mmoja ni wazi, kwa wale ambao kwamba wanapitia vitabu, wanaenda madarasa. Ama kwa hakika hakuna shaka ya kuwa hizi siku ambazo kwamba tuishi ndani yake ni siku za mwisho, na zile alamata saa as-sughra takriban zote zishakuwa kweli, takriban zote zishakuwa kweli, na kama hazijakwisha basi zimebaki kidogo sana. Yani sisi na siku za mwisho ni muda mchache sana. Yataka tuzingatie kuwa kutumilizwa Rasul sallallahu alaihi wasallam peke yake kupawa risala ya Qur'an ni moja katika dalili za kiyama. Je, hizi zalazil ambazo kwamba zatokea kila mahali, siku chache zilizopita ndugu zetu Maghrib wamepata gharka kubwa ya mitetemeko wa ardhi. Libya kile kimbunga ambacho kwamba kimewapiga. Sote tutakumbuka yaliyotokea Uturuki, vijiji viwili vikaa kama ambaye kulikuwako hakuna vijiji hapo kabla. Maelfu ya watu wamepoteza maisha yao, wengi katika hao maelfu hawakupatikana. Mwisho imebidi watu waseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni nini yatufanya sisi hapa Kenya, Mombasa bidhat, tuwe sisi hatuna wasiwasi na haya matukio, tuyaangalie kwenye TV kama vile huwa labda tunashuhudia sinema, na uangalie na unyoshe kidole useme, jamaa wamebarikishwa bana, jamaa mtetemeko, jamaa wakufa, subhanallah, kumebaki msikiti na ile nyumba moja iliyobakia nasemekana mara ni ya imamu, mara ya mayatima, mara ni alojenga. Yani sisi tutoa comment kwenye mitandao kuhusiana na haya matukio, kwa sababu matukio yako mbali hayajatupata sisi. Kuna dhamana gani sisi matukio haya hayawezi kutupata sisi? Tumewazidi nini ndugu zetu kwa Maghrib, Morocco? Sisi tumewazidi nini ndugu zetu wa Libya? Sisi tumezidi nini ndugu zetu wa Turuki? Kwa leo wao wakipatikaniwa na jambo, isiwe kwetu ni tahadhari, isiwe kwetu ni darsa, isiwe kwetu ni ibra, isiwe kwetu ni mafundisho. Tukae chonjo linalotokea Maghrib al-Arab, linalotokea Taki, linalotokea Libya, linalotokea Suria ama Syria, popote ulimwenguni laweza kutokea sehemu yoyote nyingine ile, kwa sababu fina almu'minun wa fina alfasiqun, kwa sababu baina yetu sisi kuna waumini na baina yetu sisi kuna mafasiki, na mafasiki akthar min almu'minun wa antum ta'lamuna dhalika aktharu minni, na mafasiki ni wengi kushinda wale ambao kwamba ni mu'minin, na nyinyi mtakubaliana na mimi. Kweli si kweli? Huu msikiti siku ya Ijumaa Ramadhan, Ijumaa ya kwanza unajaa kushinda hivi ama haujai? Mbona leo haukujaa kama hiyo siku? Aina ikhwanuna al-yawm, aina sallu, ndugu zetu wako wapi wale ambao kwamba hujaza misikiti siku za Ramadhani? Wameswali wapi kama wameswali? Sasa kwa nini sisi tu yachukulie haya matukio ni habari, bali la kuchukulia haya ni mafundisho. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kutuchapa sisi ili tutanabahi, wamechapwa wenzetu ili sisi tupate kujifundisha kabla lile lilowapata wao halijatupata sisi, manake sisi si bora kuwashinda wao. Ikizidi Maghrib, mahufadha al-Quran ni wengi kuwashinda wetu sisi hapa. Nikisema Maghrib ni Morocco. Morocco wenye kuhifadhi Qurani ni wengi kutushinda sisi. Morocco kila msikiti una jalsa za kuhifadhi al-Quran, kila msikiti una murajaa baada al-asri, walohifadhi wazee na watoto Qurani. Nipeni msikiti wetu mmoja mwojua, mahufadhi al-Quran hukusanyika wazee na vijana wakafanya murajaa. Murajaa ni ile kusikizana, ile wasome, ile hifdhi iwe na dhabt, iwe na tamkin kwenye kichwa. Mliona msikiti gani tukifanya hivyo? Nenda Maghrib, nenda Morocco, utapata halakat za Quran, watoto na wazee wanaketi wanatwalii Quran ili asisahau, na lile limewafika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama tuongoja ile idha zulzilatil ardu zilzalaha. Mpaka tungoje zilzala la yaum alqiyama. Naulizeni ndugu Waislamu, kwa sababu zilzala ile yaum alqiyama ni ya kututoa sisi makaburini. Wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, kunani. Rudini kwenye tafsiri mkaangalie. Ikhwa, mwajua yaum alqiyama, yaum alqiyama saf 120,000 safa mbele ya Mwenyezi Mungu zitasimama. Ni 120,000 safa, ni safu 120,000 kwa idadi, ukihesabu safu 1, 2, 3, 4, hatujui namba huku zinakwenda vipi. Ummat Muhammad peke yake 80,000 minha, ni 80,000 katika safu zile. Hadith sahih. Yawm al-qiyama Nabii Allah Adam ataitwa, na hadithi iko kwenye Bukhari na Muslim, ni muttafaqun alayh. Ataitwa na Mwenyezi Mungu aoneshwe watu wake. Katika kila alfu mmoja ndo ataingia peponi. Katika kila watu alfu mmoja ndo ataingia peponi. Adam ataitwa ashuhudie tukio lile na Mola wake, aambie angalie wanao hao. Katika kila watu alfu mmoja yuingia peponi, yani tisa, tisumia wa tisini, tisumia wa tisa wa tisini jahannam. Hadithi haijafafanua ni katika ummat Muhammad ama ni katika umam asabiqa, lakini hatuna haja tupate ufafanuzi. Ni wewe uchukue tahadhari, uhakikishe wewe katika kila alfu wewe ndo huyo biidhnillahi alkarim, unaweka bidii uwe katika kila, kama hesabu ya tuhusu mpaka sisi, basi inshallah mimi niwe katika yule mmoja ambaye ataingizwa peponi kati ya wale 9999 watakaoingia motoni. Maanake ni katika kila watu 1999 motoni. Hadithi haijafafanua kueleza, na maulama watakao watakhtalafiana taban, manake hadithi haijaeleza ni katika ummati Muhammad hao wote ama ni katika saira al-umam. Sisi tumo kwenye listi ile ama hatumo? Lakini letu sisi ambalo la kuzingatia hapa ni piga hesabu ya nafsi yako, hakikisha kama kutakoko na mmoja katika hao 999 ni wewe, kwa amali zako, kwa juhudi zako, kwa ikhlasi yako, kwa kujitolea kwako kwa dini. Na lipi kubwa wewe waweza kufanya ili uwe katika huyo mmoja katika hao 999? Ataasi bi rasulillah, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna lingine. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na kwenu nyinyi kwa mtume kumekuwa na mfano bora. Khairul bashar dassa kadamahu ala al-ardhi, mbora wa viumbe ambaye kwamba kakanyaga ardhi hii. Sayyid walad adam wala fakhar, mbora katika wana wa Adamu bila ya fakhari. Huyu ndo afawe kudwa yetu sisi, kielelezo chetu sisi. Kila mmoja wetu amchukue mtume amfate kama vile twafuatilia mambo ya kidunia, kama vile wafuatilia biashara zako, kama vile wafuatilia shughuli zako zingine. Iwe mtume kwako ni miraa, anachofanya ufanye, asichofanya acha. Je, ndo maisha tunayoishi leo? Na utamjua bila ya kumsoma, na bila ya kumsoma utamfuata vipi? Nani katika sisi aweza kusimama akazungumza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mukhtasar? Ukisema hujui ama huwezi, mimi nitakuuliza mbona biashara unajua kufanya? Ukisema hujui ama huwezi, mbona sukari wala dawa? Mbona una dawa za pressure? Mbona wajua dawa za pressure ni kiasi gani? Mbona ukianza kuumwa na kichwa sema pressure ishapanda, wenda kutafuta dawa ama tafuta mali waka, mbona hiyo wewe wajua? Mbona mtume wewe humjui? Mbona afia ni bora kumshinda wewe kumjua mtume? Labda ungekuwa mjua mtume usingepata pressure, wajuaje? Lakini kwa sababu ya ujahili wako wa mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maana maradhi yote, kwa sababu humjui mtume, kwa hivyo humfati, kwa hivyo huna tawakul wewe, huna kumfuata mtume kwa sifa zake zozote zile. Na sifa kubwa ya mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni dai, na mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha sisi sote tuwe ni duat wa dini ya Kiislamu. Kumbuka sisi ni umma, ummatul Islam, ummatul Muhammadiyya, huu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umegawanywa vipande viwili, tuna ummatu da'wa na ummatul istijaba. Ummatul istijaba sisi ambao kwamba tumekubali da'wa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, sisi ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamfuata, sisi ni Waislamu. Ummatu da'wa ni hawa wengine katika ummatu Muhammad tunaishi nao ambao kwamba si Waislamu, hawa wataka sisi tuwafanyie da'wa. Vipi wewe utamfanyia da'wa na wewe mwenyewe tajhal anil Islam, wewe mwenyewe ni jahil katika dini yako, vipi wewe utafanya da'wa? Na Rasul ametuamrisha sote, ametuamrisha sote tulinganie dini hii walau biaya. Rasul ameamrisha sote tulinganie, balighu anni walau aya. Mwenyewe katika hajjatul wada, balighu, amri kwa kila mmoja wetu, walau aya. Ndiyo kuna kina sisi ambao kwamba tuko juu ya mamimbar, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, hao sisi. Lakini hii balighu anni ilikuwa ni kwa wote, na akamwambia huenda atakayesikia akafahamu kumshinda yule aliyokuwa, huenda mtakayempelekea salamu hizi na maneno haya akawa ni mwenye kuyafahamu zaidi kuwashinda nyinyi mlosikia mlopeleka maneno yale. Na naam, leo ni kweli sisi twaifahamu dini zaidi kushinda vile ilivyofahamika katika wakati wa masahaba ridwanullah alaihim. Leo sisi tukizungumza kuhusu reproductive, ile inaitwa nini, stages of development of the embryo, Sehemu ambazo ile mudgha, idhama, nutfa. Leo sisi mpaka picha tunazo. Masahaba ridwanullah alaihim walivyosikia ile mudgha imefanana na kitu kinachotafunwa, alikuwa kwa hajui, aona kitu kinachotafunwa kimekaa vipi, lakini hajui ile mudgha kweli yafanana na kitu kilichotafunwa. Leo tuna picha za kisayansi ambazo kwamba zadhihirisha ni kweli imeketi kama kitu ambacho kwamba umetafuna. Maana kina alama ya meno, uchukue kama chewing gum uitie alama ya meno, uitoe, uiteme, imekaa kama sura ile ambayo kwamba embryo iko. Kwa hivyo sisi tumefahamu dini hata zaidi, lakini sisi ndo hatumfuati mtume zaidi. Hiyo dawa ni moja. Hii Mombasa hii tuna wangapi wasiokuwa Waislamu? Kila nyumba hapa ina mfanyikazi ambaye si Muislamu, na hakika hata hutamani asilimu, si ndio? Maanake huwezi mtumisha tena. Kuna nyumba hapa haina maid Muislamu, mbona hajasilimu? Kuna nyumba hapa haina boy, house boy, mfanyikazi dobi ambaye si Muislamu, mbona hajasilimu? Na wewe unaye miaka 10 sasa. Ina maana wewe si kielelezo chema cha dini yako, ndio maana hajasilimu. Na nikisema hivi hata mimi pia ni sote, usinione nakwambia wewe ukaona yeye mbona. Tuishi nao, waja wakivuka feri hawajaathirika na sisi. Kuna kusuru kwetu sisi, tuna ila. Mambo mawili yametokea. Imma sisi tuko kwenye ghafla kama wao, hawaoni tofauti ya sisi na wao. Kwa nini mimi Richard ni silimu niwe kama huyu Rishadi, na huyu Rishadi simoni tofauti ya mimi na yeye? Kwa nini Mary asilimu awe Mariam, na huyu Mariamu huyu yeye haoni tofauti ya Mary na Mariamu kwa sasa? Ndivyo tunavyoishi ama sivyo? Saa zingine sisi tufanya mambo waliokuwa Wakristo wao ndio upiga udhubillahi kwetu sisi. Kweli si kweli? Angekuwa yeye udhubillahi angekupiga a'udhu billahi minashaitani rajim. Yeye ndo akatupigia sisi udhubillahi. Namna mambo tunayofanya bila ya kujali, bila ya kufikiria, na ilhali sisi ndo Waislamu. Sasa hatari ni imma tuko kwenye ghafla, kwa hivyo wao hawajaona umuhimu kwetu sisi, na baya zaidi ni labda sisi kwa mienendo yetu, tabia zetu, akhlaki zetu ndo za wafanya wao wasiwe ni Waislamu, za wafukuza kwenye dini. Hiyo itatuletea shida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-Qiyama. Turudi kwenye ujirani tu ambao Rasul asema Jibril ausani anil jarr, Jibril alinihusia kuhusu jirani mpaka nkadhani mimi sayuwarithahu, atamjalia achukue sehemu katika mirathi. Leo jirani, ujirani leo kwa leo ujirani uko wapi? Leo wewe unakula unashiba, hujui mwenzako ankula nini. Pika masamaki shwa shwa, jamaa anakufa na harufu, kuna hawana kitu cha kula na wewe hujali. Yatokea hayatokei haya? Toka nje pale, mama anatoka na dalu ndoo ina maji machafu, chwa, anarusha kwenye mlango mwingine ule mbele pale, ile habari. Wale wanaoishi flati juu wao tupa vitu balkoni tu chini, potelea mbali. Wale wanaoishi chini kama Waislamu, shauri zao, matumbo ya samaki, wewe hadith wala haraj. Kisha tutaka kwenda peponi sisi? Watu watasilimu vipi? Na Rasul sallallahu alayhi wasallam asema jambo la kwanza ukitaka kuhama mtaa, fasal anil jar, uliza jirani. Ukitaka kuhama mtaa, uliza jirani. Imam Abu Hanifa rahimahullah katika zama zake, bwana mmoja alikuwa ni jirani.
Angalia maana ya jirani. Alikuwa jirani yake na ni mlevi, jara su mbaya, anakojoa juu kwenye room yake, ule mkojo kwa sababu ya zile nyumba za kizamani unachuruzika pale kwenye ukuta Imam Abu Hanifa. Ule bwana akaja akafungwa kwa ulevi wake. Imam Hanifa kutokumuona siku kadhaa, kaulizia kama bwana alifungwa jamaa, kaenda kamzuru. Wewe waweza kwenda ukamzuru jamaa anakufanyia madhila kama yale, najis. Ama utashukuru Mungu, alhamdulillah alladhi afana minhu, au namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba niondolea dhiki ile. Kaenda kamzuru jela bwana. Ule bwana kashangaa, amba Imam, na yote niliyokufanyia umekuja kunizuru. Ule jamaa kuanzia sikio ahsana islama, akaamua kuanzia siku ile atakuwa kwa Muislamu mzuri, akaacha kumfanyia si Imam Abu Hanifa makruh peke yake, bali akaacha na ulevi, akarudi akawa khamsa salati na mja mwema mpaka kufa kwake. Athar ya ujirani mwema. Jirani mwema ana subra na jirani yake, yasbir ala adha aljiran, ili uwe ni qudwa wewe. Hii da'wa tu, je, sisi ni mfano kwa sisi wenyewe? Hadithi yatuambia almuslimu mira'atu muslim, Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Je, wewe ukiniangalia mimi wapata wahisi, wajua na wapata elimu vile wewe wafaa kuwa kama Muislamu, na mimi nikikuangalia wewe, je, wewe wajua Uislamu kupitia vitendo vyangu? Je, sisi tukiangaliana hapa kama Waislamu, je mimi naona kwako wewe vile ambavyo kwamba mimi kama Muislamu nafaa kuwa? Ndo maana ya Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzake. Kama mimi nafanya makosa, nikikuangalia wewe nahisi haya ni makosa, vile unavyofanya wewe sawa, mimi nikufuate wewe. Hiyo ndo da'wa. Rasul anazungumza nini kuhusu amana? Yeye mwenyewe akiitwa Al-Amin. Je, sisi katika sisi ni wangapi hiyo sifa imebobea kwetu sisi? Leo tuaminiana kwa kiasi gani? Leo amana bado iko? Senti ngapi za kujenga msikiti za kutoka Arabuni zimejenga majumba ya watu binafsi? Senti ngapi za madrasa zimekwenda kwingine? Senti ngapi za zaka zimeliwa na wengine mpaka kazifanyia maasi? Amana iwapi? Hadithi yatuambia mambo mawili. Rasul sasa anasema mambo mawili yachungeni na yaangalieni, as-sala wal amana. Idha dhu'iyat as-sala wal amana fantadhir as-saa, itakapopotea sala na amana basi subirini kiyama, maana wakati wote kitasimama. Ikhwat alkiram, billahi alaikum, amana ipo baina yetu ama hakuna? Kad dhu'iyat al-amana, amana ishapotea. Tumebaki na swala, maanake bado tunaswali swali misikitini, angalau hapa Ijumaa leo tumeujaza msikiti. Hiyo ndo nusra yetu. Msikiti utakapopungua utakaokuja kuswali, fantadhira saa, maanake amana ishakwenda na nyote makubaliana hapa. Ndio maana kija kiomba mtu kitu hapa, sote tuna uzito, hatujui ni mkweli ama ni mrongo. Na hii swala tunayoswali ya viraka, semeni kweli, twaswali sisi kama alivyoamrisha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hii haitwi hadithi wala aya, haikuja swallu. Hadithi yasema wa iqamati sala, sala husimamishwa, swala yasimamishwa, haiswaliwi tu. Swala ina shurut, furudh, wajibat na ina sunna zake. Sapota wa Arsenali, unajua listi, hata wajua juzi Champions League ule goalkeeper alikuwa ni reserve, si ule goalkeeper namba 1, hiyo wewe wajua. Lakini tukamsimamisha Muislamu hapa tukamwambie Udhkuru sardan, taja moja kwa moja arkana sala. Na tusali kila siku hapa, itakuwa shida, si vijana si wazee mloketi nyuma. Kama kweli mimi nanitoa 1000 baada ya swala hapa, niulize yoyote yule ajibu 1000 yako. Uniambie kwanza ni ngapi furudhi zenyewe. Nilikuja nikauliza swali hili, kaja 20, 21, 12, zote makosa. We tuagesi kwenye fardhi za swala ni jambo sisi hatulijui. Hatufanya nini hapa sisi? Tufanyaje hapa? Man aqama as-sala faqad aqama ad-din, yule atakayesimamisha swala kasimamisha dini. Alfarqu bainana wa bainahum, alahdu bainana wa bainahum as-sala. Furudhi huzijui. Kimuuliza mtu furudha sala yuanza na an-niyya, khata. An-niyya ndio maana ukiambiwa stau, nyinyi muona matani hapa maneno ya imamu, nyinyi mnajua ni hadithi, twafaa kusimama. Rasul sallam safu akiunga nyuma. Leo imamu hapa akasema yatakana swala ikikimiwa imamu aanze nyuma, azieke safu sawa, ndo aje mbele apige takbiratul ihram. Leo imamu akafanya hivyo hapa, musallin watapigia simu komiti, wewe bwana mtuletee jamaa, tuletea zaki hapa bwana, atuchunga kuanzia nyuma huko, swala yaswaliwa mbele, yeye yuko nyuma huko bwana. Ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anta la tadri liannaka jahilun, kwa sababu wewe ni jahili na hutaki kusoma na wajifanya ni mjuaji. Saidina Ali asema yule ambaye kwamba hajasoma na wajifanya ni mjuaji, fahuwa himarun farkabuhu, huyo mpunda mpandeni awapeleke mjini. Tuna mahimaru wangapi? Kila mtu ajiulize, punda ngapi hapa ziko? Kuna punda ngapi hapa msikitini? Mimi nauliza kwa sababu kila mtu ni mjuaji na hujui kusoma. Kila mtu ni mjuaji na wewe dini huijui, lakini wewe ndio mbishani wa kwanza. Wallahi na nilikwako na nishasema kisa hichi siku nyingine. Tuliswali msikiti, katika misikiti hapa mjini, sitaki kusema ni msikiti gani. Imamu akasahau sijida moja ya mwisho, akapiga sijida moja tu akaketi. Alipoketi ile mabaina sajdatain ndo akaketi akapiga tashahud. Sasa jamaa akashtukia hajapiga ya pili, wakawa hawajui amwambie vipi, maana shakuwa tabu. Akamwambia subhanallah, imamu akainuka, subhanallah, imamu akarukui, subhanallah, kamwa akae. Mwisho bwana aliamua potelea mbali, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum. Do siaga lilozuka pale kimbele mbele tu, mtu mzima kwenda kuswalisha na hujui kuswalisha. Kukatoka grupu likatoka hapa mbele, wakaenda nyuma pale, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wakaswali yao, Allahu akbar, wakaswalisha. Hao wengine wakabaki hapa walumbana. Hili ni jambo la kutiana mikononi, la kutukana ndani ya msikiti. Ni kwa sababu hatujui. Je, ile ilokoseka nini? Sujud. Sujud ni nini? Rukun. Kwa hivyo tutalipa raka moja kisawasawa. Imam ainuke, si tushamaliza swala, imamu bwana usahau sujudi moja, khalas, Allahu akbar, na sisi tumfuate nyuma, Allahu akbar, apige raka moja, sajdatu sahwi, atoe salamu, kesi nkwisha. Lakini kwa sababu hatupendi kusoma, sisi tutasoma magazeti, twajua news za dunia nzima, twajua shares leo, twajua dola imeanguka ama imepanda, twajua habari za mpira, habari za kila kitu sisi tunazo, isipokuwa habari za kujua dini. Tena kujua dini ambayo kwamba yamuhusu kila mmoja wetu. Maanake ukisikia ile dini, talabatul ilm faridhatun, unajua maana yake faridhatun, mambo kama fardh ala al-a'yan, wewe kujua ni faradhi juu ya kila mmoja wetu, baligh, aqil, saghir, kabir, mar'a, hurma, ajuza, ajuz, sheikh, sheikhukha, wote wajue kwa binafsi yao, wapige, na kama hawajui wapige goti wajifundishe bila Ya kuona haya, kwa sababu sala awwalu ma yus'al al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Jambo la kwanza utakaloulizwa katika amal ni sala. Rasul hajazungumza kuhusu sisi kustiriana. Rasul amekataza maswahaba ridwanullahi alaihim kuja kumwambia maneno ya wengine. Leo vidude hivi leo vintutia sisi kwenye fitna. Maana leo sina haja ya kusema, leo nakutumia, sio kacha kacha chwa ishakufikia. Hatuna tena amana, hatuna wacha amana, hatuna tena kustiriana. Leo paka accident bwana. Mwanamke watu ankanyago na trailer, wewe ushampiga. Angekuwa mamako ama dadako ungepiga picha utume? Nauliza. Angekuwa kwa mamako ama dadako ungepiga picha utume? Lakini kwa sababu si mamako si dadako, hakufanana na rangi yako, do do jamaa, tena utafikira mwanahabari, jamaa do bonge la accident hapa lilitokea, do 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 do, angalieni bwana, kuweni na tahadhari jamaa. Haya mabodaboda haya watuma chwa dunia nzima. Na siku hizi mashallah tuko kwenye magrupu ya London na Amerika na wote, ukituma moja tu ishasambaa Kenya nzima. Utakwenda mwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe yule amejifunika na buibui lake alivyokuwa yuko hai, aheshimiwe katika uhai wake kama ana tena afa kuheshimiwa zaidi kwenye mauti yake, kwa sababu pale hana tena amri ya kujistiria, yataka sisi ndo tumstiri. Lakini leo tunapaka ma WhatsApp sijui yaitwa GP, hata nikidelete kama nilituma bahati mbaya, we kwako bado iko na utaisambaza. Mbona siku ya kiyama ni ngumu, na mbona sisi hatumfuati mtume jamani? Leo sisi ndo watu kufedheheshana sisi kwa sisi. Sisi ndo watu wa kuumbwana. Na Rasul sasa sema man satara musliman satarahu Allah fi dunya satarahu Allah yawm al-qiyama. Nyinyi msikia maana yake nini ile? Na al-ma'asi asluha satar. Hata ukimpiga hata mtu kama mpiche ya mtu jamaa yuko gomba yo khazin, usitume shekhe ikufikia wewe, achana nayo. Naambia group delete. Na siku hizi ule administrator amewekewa mpaka ile ya kudelete, lakini sisi tuna ma WhatsApp ambao kwamba toka delete bado labaki pale, jamaa litume. Angalia Wakenya hao namna walivyo. Ikhwata alkiram, tuishi kwenye zama Uislamu wahujumiwa kwa kila pande. Kwa hivyo ni lazima sisi tustiriane sisi kwa sisi, sisi tubebane sisi kwa sisi, sisi tusaidiane sisi kwa sisi. Lakini leo sisi tuko mstari wa mbele kupondana, tuko mstari wa mbele kudhulumiana, tuko mstari. Leo mwenye kumletea Muislamu dhiki ni Muislamu mwenzake. Leo Muislamu anaweza pata nusra kwa sio Muislamu na akapata madhila kwa yule ambaye kwamba ni Muislamu mwenzake. Rasul alikuwa kwa ajwad nas, alikuwa ni mkarimu. Wako wapi matajiri walikuwa kwa makarimu? Leo watu waogopa kutoa, khashyat al-faqr, wanaogopa ufakiri kwa sababu tumeipenda dunia. Rasul asema mambo mawili yatakuwa ni ugonjwa mkubwa katika akhir zaman, hubba dunya wa karahiyat al-maut, kupenda dunia na kucha kufa, kuogopa kufa. Leo matajiri wanaweza kutuonde. Imam Umar ibn Abdul Aziz, Khalifa Umar ibn Abdul Aziz alivyokuwa khalifa alisema kila ambaye kwamba ana haja aje kwenye Baitul Mal apawe atakachota kiasi atakachosema, na akatoa amri kwa kuandika. Watu wakapawa wakapawa wakapawa. Wale maamiri wengine kwamba Amir al-Mu'minin, Baitul Mal itakwisha pesa, itakwisha kitu. Asema naishe, mweke takataka ndani yake, wapeni Waislamu wenye haja mali. Watu wakafikiria mali itakwisha kwenye khazain za Waislamu, kwenye hazina za Waislamu, wakafikiria mali itakwisha. Subhana Rabbil Izza, kulitokea nini? Kulikuwa kuna utajiri kiasi cha kuwa mwaka wa pili watu wote waliweza kutoa zaka, Baitul Mali kaja tena pesa. Na mpaka leo kwenye tarikhi ya Kiislamu hakuna khalifa ambaye kwamba wakati wake Baitul Mal ilikuwako ina mali na santi kama Khalifa Umar ibn Abdul Aziz. Mpaka mamuarikhun wasema huyu tuwafa tuseme radhiyallahu anhu, si rahimahullah, kwa sababu huyu katika wakati wake ameongoza kama Khulafa ar-Rashidin kwa sababu ya kutoa. Leo matajiri wetu mabakhili wakubwa, Senti wanazieka, wewe wafa umeacha bilioni, izimsaidie nani? Ndio maana ukiondoka, kwa sababu umekosa kufahamu, ona senti zako. Na poleni matajiri jamani, poleni, lakini lazima tuambiane. Na maskini kuna siku yenu pia itakuja, lakini leo tuko kwa matajiri. Toeni. Mtume SAW sallam watu wamsifu, wasema idhhab ila Muhammad innahu mru'un, yeye ni mtu, asema yeye ni mtu yu'ti kama la yakhafa al-faqr, ayotoa kama yule ambaye kwamba hana hofu ya ufakiri. Kila asubuhi times shakwisha, namwona kea shaka vizuri. Kila asubuhi kuna kuja malaika kwenye samaa dunia, anasema Allahumma a'ti kulla munfiqin khalafa. Mwingine anasema Allahumma a'ti kulla mumsikin talafa, ewe Mola mpe kila atakayetoa, mrudishie, muongezee. Yani khalaf ni kile alichotoa Mwenyezi Mungu rudisha. Na Mwenyezi Mungu si mwenye, ukitoa moja Mungu hakurudishi moja. Na yule atakayebana talaf, maana yake ima ipotee, pate hasara. Na ndio maana muona matajiri wakifa, makampuni yao mali yao yasambaratika, watoto wanabeheneka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah fa inna khayra zadi taqwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an khulafa'il arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta, antal ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya dhal jalali wal ikram, ilahana ilaha kulli shay. Allahumma innana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif. Ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ni'mal mawla ni'mal masir. Allahumma ashfi mardana marda al-muslimin. Allahumma arham mautana mauta al-muslimin. Allahumma ahdi shababana fi masjid Musa wahdi shabab al-muslimin. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina wahdi wulata umurina ila ma fi salah al-bilad wal ibad innaka ala kulli shay'in qadir. Ni'mal mawla ni'mal masir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.